Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, nikuelekeze tiba za aina mbili. Tiba za aina ngapi? Tiba za aina mbili kwa kutumia vitu vya kawaida tu ambavyo tunavyo kila siku. Hivi vitu ukivichanganya pamoja unaweza ukapata matokeo mazuri sana na hatimaye ukatibu tatizo ambalo linakusumbua. Kwanza naenda kuongelea namna ya kupambana na presha kwa sababu imekuwa ni kilio cha watu walio wengi. Kwa hivyo naenda kuelekeza namna gani unaweza ukaweka presha yako kuwa vizuri, hasa presha ya kupanda, na ukakaa vizuri kabisa. Kuna vitu ambavyo ninavyo mbele yangu hapa ndugu mtazamaji, na bila kupoteza muda unisikilize kwa makini sana. Kama presha yako inasumbua, kama una tatizo hilo, basi ni vizuri ukafuatilia hili. Ya, hapa nina mbegu za mlonge kama unavyoonekana. Hizi ni mbegu za mlonge lakini hazijamenywa. Ya, hazijamenywa. Sasa wewe unaweza ukazimenya vizuri tu mbegu za mlonge. Tafuta mbegu za mlonge ambazo hazijashambuliwa na wadudu, ambazo ziko vizuri, ambazo bado ni mpya. Kwa hivyo unachukua mbegu zako za milonge vizuri kabisa, unamenya, unachukua hizi za ndani ya then unaweka. Kwa hivyo tunataka hizi mbegu za mlonge umenye sita, punje sita. Punje ngapi? Punje sita. Nikushauri tu kitu kabla sijaendelea. Si vyema ukachukua mbegu za mlonge hizi alafu ukazisaga na maganda yake kama inavyoonekana, alafu ukapata unga. Kwa hivyo jaribu, kama unaenda kununua mbegu za mlonge, basi chukua mbegu peke yake, unaona, ukasage wewe mwenyewe baada ya kumenya, kwa sababu zingine zinakuwa zimeharibika, unaweza ukasagwa na maganda yake, na hili ganda sio zuri sana ndani ya tumbo lako, sio zuri sana, unaona, kiafya. Kwa hivyo inatakiwa umenye. Ukishamenya, ukishapata zile mbegu, aidha ununue mbegu peke yake ambazo zimeshamenywa, ukasage unga. Hiyo itakuwa vizuri zaidi kuliko hivi. Hii ina alkaloid ambayo sio nzuri kwenye hili ganda, ambayo itakusumbua. Kwa hiyo ukishachukua hizo mbegu zako ukazimenya, ukapata utu tupunje, utu tweupe vizuri kabisa, alafu unakuja unachukua unga wa karafuu kama inavyoonekana. Huu ni unga wa karafuu, iko kwenye kikopo. Nimechukua tu kidogo, yani clove powder. Unga wa karafuu, karafuu tu ya kawaida ambayo tunaitumia cloves ya. Kwa mfano kama maji yako kwenye glasi kama hivi, unachukua nusu kijiko kidogo cha sukari kwenye glasi hii au maji haya kama inavyoonekana. Basi unaweza ukaweka vizuri. Baada ya kuweka vizuri, basi ukakoroga maji yako vizuri, unakoroga vizuri, inatawanyika namna hiyo. Baada ya hapo, ndugu mtazamaji, hii ni dozi. Unachukua zile punje zako, unachukua hizo punje zako sita, alafu unameza punje mbili mbili ndani ya muda mfupi. Unachukua mbili, unaweka mdomoni, unakunywa haya maji kidogo, inaenda. Unachukua tena mbili, unaweka, unakunywa tena maji yako. Unamaliza tena mbili, unakunywa, unaweza hapo. Kama presha yako inasumbua sana na haijatulia kabisa, basi fanya namna hiyo. Baadaye unamalizia maji yako. Haya ni maji ya karafuu, unamalizia maji yako vizuri. Kwa hivyo unaweza ukatumia kwa siku mara moja au kwa siku mara hizi mara mbili, unaona, na uangalie presha yako inaendaje. Mimi nakwambia kwa uwezo wa Mungu wetu utapata matokeo mazuri sana. Unaona maji yetu yaishakuwa mekundu kabisa, inakuwa red. Unaona bwana? Basi unatumia namna hiyo. Tiba namba mbili, tunaenda kuangalia tiba ya upungufu wa nguvu za kiume. Dawa yake, upungufu wa nguvu za kiume. Ya, kama unataka uwe rijali, karibu. Tuna vitu hapa. Hapa kuna kitu kimoja ambacho nimekikosa, lakini wewe naomba ukitafute. Kitu cha kwanza naomba utafute rosera. Hii ni rosera. Alafu tafuta hibiscus. Hibiscus, hiyo ndio sijaipata. Hibiscus ni jamii ya rosera kama inavyoonekana kwenye video hapo. Hilo ndio huwa la hibiscus. Baadaye tafuta unga wa karafuu kama inavyoonekana, karafuu cloves powder. Unaona? Sasa unachokifanya, utachukua unga wa karafuu, kijiko kidogo cha sukari unaweka. Unakuja unachukua unga wa rosera au haya maua yake yaliyokauka, chukua kidogo, alafu chukua changanya mle. Kwa hiyo utakuwa na vitu vitatu. Utakuwa na unga wa karafuu, utakuwa na rosera, utakuwa na hibiscus. Unavichemsha hivi vitu kwa pamoja. Vichemshe vizuri kwenye labda maji glass 2, unaona? Ukishachemsha vizuri kama dakika 7-8, ipua. Ikiwa bado ya moto, Chai hiyo weka kwenye glasi moja. Ukishaweka pale kama glasi moja, unakuja unachukua unaona hizi tunaziandaa tunazitengeneza, yaani pasti ya kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi. Kwa mfano ndio hii hapa imechanganywa, unaona siagi ya kitunguu saumu pamoja na tangawizi, pasti yake, garlic pamoja na ginger. Unachota kijiko kikubwa kimoja, afu maji yale yakiwa bado ya moto unaweka mle, unakoroga, unakoroga, alafu unachukua na asali, asali kijiko kikubwa kimoja kama una ugonjwa wa kisukari, unaweka pale, unakoroga. Ukishakoroga vizuri, unaacha inakaa kama dakika 5, alafu kunywa huo mchanganyiko. Tumia asubuhi, mchana, jioni, ndani ya siku 90, sasa na 3 months, miezi 3. Alafu uje uniambie, ucomment hapo utakachokiona. Ila kwa wale vijana ambao wanafanya masturbation punyeto, waache unapotumia hiyo tiba. Kama hujaoa, komaa ndani ya miezi 3, usiseksi ovyo, lakini utafute mwenza. Umeona? Kwa mwanaume ambaye ameoa, unaweza ukaendelea tu na tendo la ndoa, lakini usifanye sana tendo la ndoa. Endelea na hii tiba, komaa, muombe Mungu. Ndani ya siku 90, miezi 3, utakuwa na nguvu kama kifaru. Utakuwa na nguvu kama kifaru na hautokuja kuamini. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Mungu awabariki sana na karibuni sana Erastobe Food Product kwa product za aina mbalimbali kama unavyoona. Asante sana na Mungu awabariki sana.